Sisi kazi yetu ni kuwatupia jini la spirit ili muweze kuwa majasiri kulinda kura zenu. Wasafa msiniangushe, Wakinga msiniangushe, Wawanji msiniangushe, ndugu zangu wa Chimala msiniangushe. Mbarali kule tunasababisha noma, hakuna dili, hakuna dili za diwani wala kumtongoza mbunge, hakuna simu za hivyo. Maana ukithubutu utasahau nyumba yako, si ulijenga wapi ilivyoteketea. Sisi hatuna masiara. Mtu mzima, halo. Bwana Mole, basi unaonaje tukutane kona tujaribu kuzungumza mbili tatu ili angalau upige mchepuko. Mole umebadilisha Masai mpaka leo tunahangaika, labda mamako amezaa mugonile mule wakafu Wakinga wapo Mapembero Utunge. Ndugu zangu, kama kuna mkutano nimeupenda ni wa hapa Mwangaza. Baada ya kusikia kwamba kizazi changu kipo hapa, sasa nikaleta ujumbe kwamba mimi ndo niligombea ubunge Rungwe, na kati ambao walishinda asilimia nyingi na Bujiku nayo takwimu makao makuu, basi ni mzao pako mashine ya kusaga na kukoboa, waziri mkuu wa Mbeya, waziri mkuu mstaafu mwenye mvuto kumzidi Mizengo Kayanza Peter Pinda, niko hapa, si ndio? Naomba maiki nyingine, hii inakatakata kidogo. Unajua na misukule inatakiwa neno liende kama umeme wa Kidatu.
Hapa kuna kitu wamekutupia. Wamekutupia kimavi na wakashindwa.
Ndugu zangu, tumekutana kwa mara ya pili tena baada ya ufunguzi wa pale Ngara Nairobi.
Ni kweli.
Tukahangaika na misukule moja mbili tatu, lakini tunaona mizuka imeanza kukamata nafasi yake. Tumezunguka mikutano mingi sana katika kata mbalimbali tukishughulika na huyu Yuda Iskariote aliyechukua vipande 30 kumuuza Yesu Kristo na hatimaye akajinyonga. Ndio Mollel. Mollel, hii ngoma unashindwa na hutakuwa salama. CCM hawatakuamini tena, jamii ya ukoo wako haitakuamini tena. Kama mimi naogopa, mimi ni mbeba maono. Nimezunguka kupiga swaga nchi hii yote, hata na kukusema kamanda wangu pale, nimekutana na kina Chozaire, nimefanya Geita Kashama tukiwa na kamanda Bujiku na marehemu rafiki yangu Swaiba Alphonse Mawazo atangulia mbele za haki.
Amina baba.
Kwa hiyo zege langu hili nikianza kuchanganya mchaka mchaka, sibahatishi, nikikukamata miguu lazima utoke chizi, naongea mwenyewe wiki nzima kuichukia sisi.
Mwambie baba.
Mollel kwanza hakujua kwamba Chadema ingeingia kwenye gemu, kwa sababu tuliwazubaisha kama vile hatushiriki. Mollel CCM ikabugi, haikupitisha maoni, ikampa mwenyewe agombee. Mollel, hakuna dhambi duniani ngumu na hatari kama usaliti. Na mumuulize swali wakati anajaribu kusaliti au kujiuzuru ubunge, kama alikuja kwenu kuwauliza. Kuomba kura alikuja, mlimpa, mlimwamini. Lakini wakati anajiuzuru anauacha ubunge, alikuja hapa Mwangaza? Au mlimtuma mnatuzuga washikaji, mkasema kajiuzuru tuingie game lingine? Bahati mbaya sana Mollel anayekaa kwenye nyumba ya mama yake, maana nimekwenda kwenye kata yake, hana nyumba kule Kasasa. Amejenga Arusha kadispensari karefu kagorofa hii wasitibie watu wa kata yake au jimbo lake. Angalia shukrani ya punda ilivyo. Aise Mollel, tutazungumza na Mungu wetu wa Isaka wa Ibrahimu afanye mambo. Haki ya nane miaka miwili ikipita utakuwa chizi, na ndio mbunge wa kwanza atakuwa chizi. Mkimpa ubunge.
Atahangaika sana, maana watu wengine wanasema mzee wa upako alikuja kutisha. Maono yangu yananionyesha hivyo. Mollel unaenda kuwa chizi. Hata mkeo mwenyewe ndani hukumwaga maamuzi yako. Mtoto wa watu anakonda, anasimangwa kila anapopita. Kwa mwanaume mtu mzima, sijui kasimu kanaanzaje kutongoza. Maana sisi tumezoea kusomesha, sio kusomeshwa. Sijui kasimu ka kwanza, halo Mollel, hebu njoo tuongee maneno. Umesemaje? Unaanzaje kukubali mwanaume kununuliwa? Mambo mengine magumu. Mollel ni kahaba wa siasa na tutanyoka na wewe. Tutanyoka na Mollel. Tutanyoka na Mollel. Na maanisha ninachokisema, kwa sababu kati ya kata 43 za marudio udiwani ambao Chama cha Mapinduzi kilipanga kutumia maritani officer na watendaji ili kupokonya kura za Chadema, mimi peke yangu ndo nilitusua kule Mbeya. Wastaafu hawa muwaonage hivi hivi, wana umoja wa hatari sana. Wakisema ai, yani wakimweka kati ya adui hatoki. Ndugu zangu, msiniangushe, nimekuja hapa kama Yohana Mbatizaji. Pengine msinione tena mwangaza, lakini maneno yangu yakabaki yanadumu kwenu ninyi vizazi vinavyokwenda. Usiponiita mzee wa upako mashine ya kusaga na kukoboa, utaniita mzee wa piu piu. Yani Ni hivi, mimi CDO hapa nimempenda ghafla.
tunakujua.
Nina ndoto naye hataki kushinikizwa amwage damu za wanasia kwa sababu ya kuwafurahisha wakubwa. Analinda kiapo chake. Mimi nimefanya mikutano nchi hii kila pahala. Huyo CD, heshima kwako. Tunafuatilia, wanajiuliza kama unaweza kutenda haki au ukapokea maelekezo. Kataa na Mungu atakubariki. Hata akikufukuza kazi utakuwa tajiri. Kwa sababu watu na ndoto zao wamekasirika kila mahali kwa alichokifanya Mollel.
Ni kweli.
Ndugu zangu, mimi natoka kwa mbunge Mr. Tusugu kijukuu cha Mtume ambaye yuko gereza la Rwanda akisitoya. Na nafikiri haya nayo yanena, Jumapili kesho atapata clip pale gerezani kwa sababu tu ya kuzungumza haki katika taifa hili. Staili ya utawala unavyokwenda katika taifa hili, niwaambie, ulitakiwa labda ukae madarakani rais zaidi ya miaka 30, lakini miaka 10 10 unalipeleka taifa pasipo. Watu watakuwa na chuki wakisubiria ukitoka waanze kusababisha noma. Hakuna rais mwingine atakayekuja atakayesema lazima mtendaji utangaze CCM tu hata ikishindwa. Unaharibu amani ya nchi. Haliwezi kuwa taifa. Umekuta taifa limetulia, President. Tafadhali nenda sawa sawa na wenzako. Waacha wananchi wachague kile wanachokiamini na kukipenda, maana watakipa ushirikiano. Ukilazimisha sana, usikute unayemchagua hawezi kukaa sana madarakani. Wazaliwa hatutaki kuwapa uongozi watu wa hivyo. Angalia katuacha njiani. Hilo ndio kosa ambalo Mollel, usiseme Chadema wamenitukana, umejitukana mwenyewe, na tutanyoka na wewe mpaka tarehe 15. I say brother, utakuwa umejemejea kama utumbo wa bata. Hatukuachi, lazima tunyoke na wewe. Tunakugonga ukatulie na kahaba mwenzio, mtulia Kinondoni, mkubadilishana mawazo. Tutalinda kura hii, haijapata kutokea SIHA. Unajua hao wanafikiri tutaingiza polisi wa kutosha, field force nyekundu na nini, basi hivyo tu, alafu sisi tunywee. Haiwezekani. Sebene mtakaolipata ndio tunataka iwe historia na mwanzo na kukomesha kunyang'anya kura kwenye jimbo hili. Iwe mwanzo Tanzania, mpaka rais ashtuke anasema kumbe naua watu wangu pasipo na sababu. Mambo ya piupiu hajachagua jeshi tu. Kuna masela mnawafukuza kazi hawana pa kwenda. Wako Chadema. Hampige hesabu, mnadhani mko wenyewe tu. Wako wengi humu. Sisi kwetu Mbozi wanasema utakuja uje, wanatengeneza hata magogoro ya sisemi tutayaleta, ile wanatengeneza kule kwetu. Sehemu ya Mbozi kwa Ernest Silinde, sauti ya Simba. Hatutanunuliwa Mbeya. Najua mnanisikiliza, kesho mtaanza kusema tumekusikia kamanda huko.
Mbeya tafadhali kusiwe na biashara. Nimeacha misimamo, nina madiwani 36 Mbeya mjini, nina mbunge Mr. Sugu ambaye kwa kura za wananchi huwezi kumng'oa Sugu, labda mfunge kwa kumlazimisha kama anavyotaka, lakini mkimtoa Sugu tunaingiza spare ambazo hamkuziona. Haki ya nane CCM, iwe jua iwe mvua, afebeki avunjike golikipa, hili ni goli lazima.